Sasa kwenye pitapita tukumbuke nukuu ya Faiza ambaye aliamua kuandika na kupita na ujumbe kwenda kwa wasanii wa hapa nchini Tanzania, na asilimia kubwa wanaweza wakalengwa wale wasanii wakubwa akiwemo Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize, Ommy Dimpoz, Jux, Marioo na wasanii kadha wa kadha. Aliwaandikia ujumbe unaosomeka kama hivi: Sema wasanii bwana, yani mmekuwa kama mnatangaza biashara. Sawa, mnatiki, tumeelewa. Sasa mbona kama mnapiga promo, ina maana nyie wote CCM au njaa au basi? I just wish vile mlivyokuwa na umoja wa kutangaza chama, tufanye na umoja wa kutangaza kazi zetu za sanaa, na serikali iweke nguvu kwenye kazi zetu ambavyo umeweka nguvu kwenye uchaguzi, ili vipindi vijavyo muache njaa. Yani mmeshuka sana ise, yani hata wale ambao walikuwa wanaheshima kidogo na nyie mmegeuka machawa. But why? Yani najua kuna wale CCM damu na ni sawa kabisa kuwa mwana CCM, lakini kuna wale unajua kabisa huyu hii ni njaa. Jamani, njaa ya miezi michache isitoe heshima yako ya miaka yote. Hivi mnajua msanii ni mtu mkubwa sana? Maana unajua viongozi wanapita, lakini vyeo vyenu vikubwa sana kwenye jamii. Anyway, haya bwana, temporary post na wakumbusha tu, kiongozi anakuwa na miaka 5 mpaka 10, lakini wewe msanii ni maisha yote na ndio maisha yako. Alimaliza kama hivyo I'm Faiza, na huo ni ujumbe unaoendelea kuishi kwa wasanii ambao tunaendelea kuwaona hivi sasa. Sina la ziada.